The face of God.
Uso wa Mungu.
Mgeukie jirani yako mwambie uso wa Mungu.
Tell your neighbor the face of God.
The face of God.
Uso wa Mungu.
I'm telling you something. Nataka nikwambie jambo litakalo kushangaza muda sio mrefu.
I want to tell you something that will make you wonder.
Mungu akikutembelea,
God will visit you.
inawezekana usielewe anakutembelea kwa muda gani
You probably may fail to understand how God is going to visit you and in which way.
na kwa namna gani. Dakika chache Mungu atakutembelea na uso wake utauona.
In a few minutes, God will visit you and you are going to see his face.
Mungu anamwambia Ibrahim,
God was telling Abraham.
Biblia inasema Mungu akamtokea Ibrahim akamwambia,
The Bible tells us that God appeared to Abraham and told him,
majira kama haya
in this season,
mwakani
next year,
nitakutokea
I will appear to you,
na mke wako Sara atapata mtoto.
and your wife Sarah will get a child.
Unanisikia?
Are you listening?
Majira kama haya mwakani
In this season next year, I will appear to you,
nitakutokea na Sara mke wako atazaa mtoto.
and Sarah your wife will get a child.
Ukianza toka kipindi kile ambacho Mungu alimwambia Ibrahim,
When you start from that time that God told Abraham
na Sara mke wako atazaa mtoto,
and his wife Sarah that you are going to get a child,
hakuna mahali Mungu alimtokea Ibrahim tena
there is no place that God appeared to Abraham again that told him that Abraham, that you have to prepare today,
akaja kumwambia kwamba Ibrahim, jiandae leo Sara anapata mimba. Hakuna.
that Sarah is going to get pregnant. No.
Lakini mwaka kesho ulipotimia, Sara akawa mjamzito.
But next year, when it reached, Sarah was pregnant.
Kitendo cha Sara kuwa mjamzito,
The act of Sarah being pregnant,
kitendo cha Sara kuwa mjamzito,
the act of Sarah being pregnant,
kitendo cha Sara kuwa mjamzito, Mungu alikuwa amemtokea.
the act of Sarah being pregnant, God appeared to her.
Are you listening?
Unanisikia?
Unanisikia?
Are you listening?
Mungu anamwambia Ibrahim, majira kama haya mwaka kesho nitakutokea na Sara mke wako atazaa mtoto.
God told Abraham, in this season next year, I will appear, and Sarah your wife will get a child.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
From there Mungu akumtokea Ibrahim
From there, there is no place that God appeared to Abraham
mpaka Sara akazaa mtoto.
till Sarah get a child.
Maana yake nini?
What does it mean?
Appearance of God is a fulfillment of the promise of God.
Kule kutokea kwa Mungu ni utimilifu.
Appearance of God
Kutokea kwa Mungu
ni kutimiza ahadi yake.
is the fulfillment of the promise of God.
Ahadi yake ikitimia,
The promise of God was fulfilled.
Mungu amekutembelea.
God will visit.
Praise God. Akamwambia Ibrahim, majira kama haya mwaka kesho
He told Abraham, in this season next year, your wife Sarah will get a child.
mke wako Sara atazaa mtoto. Na Mungu akumtokea Ibrahim tena
And God didn't appear to Abraham again
kumuona kama alivyomuona.
to see like the way he saw him.
Alichokiona,
What he sees,
aliona Sara ana mimba.
he saw that Sarah was pregnant.
Kitendo cha Sara kuwa na mimba,
That act of Sarah being pregnant, God appeared.
Mungu alikuwa amemtokea. Unanisikia?
Are you listening?
Kitendo cha Sara kuwa na mimba, Mungu alikuwa amemtokea.
That act of Sarah being pregnant, God has already appeared.
Kitendo cha Sara kuwa na mimba,
That act of Sarah being pregnant, God has already appeared to her.
Mungu alikuwa amemtokea. Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Kuna watu hapa sasa hivi inawezekana usimuone face to face.
There are people here now, probably you cannot see face to face.
Kitendo cha kupata mimba, kitendo cha kufanya biashara, kitendo cha kupona ugonjwa ulionao, kitendo cha kufunguliwa, Mungu amekutokea.
The act of being pregnant, the act of doing business, the act of being healed your disease, the act of being delivered, God has appeared to you.
Listen carefully.
Sikiliza.
Jana kuna binti alikuja hapa, sijui kama yupo.
Yesterday there was a daughter came here.
Kuna binti alikuja hapa jana, sijui kama yuko hapa.
Certain daughter came at this place. I don't know where she is.
Akakuta niko na mafundi.
She came with technician.
Ametoka hospitalini.
She came from hospital.
Anaripoti ya daktari.
She was having a doctor's report.
Daktari akamwambia mtoto amekufa tumboni.
The doctor report told her that the child on the womb has already died.
Jana
It was yesterday.
inabidi asafishe mtoto atolewe tumboni.
So there was a procedure that must be done for that child to be removed out.
Sijui kama iko hapa.
I don't know where, if she is here, that
Nilikuwa nimekaa naye pale nyuma jana.
Yesterday I was with her there at the back.
Ulimuona? Ulimuona?
You have seen.
Mimba imeharibika.
The pregnant old lady has a challenge.
Nimuuliza swali, unataka Mungu akutokee?
I asked her, do you want God to appear to you?
Akaniambia ndio, nataka nitokee.
She said to me, yes, I want God to appear to me.
Nikamwambia kesho
I told her tomorrow, God will appear to you.
Mungu atakutokea, ukapime mtoto yuko hai.
Go and take measurement.
Napoongea sasa hivi mtoto yuko hai.
And the child is alive.
Kitendo cha mtoto kuwa hai, Mungu amemtokea.
That act of a child being alive, God appeared to her.
Oh yes. Are you listening?
What?
Ametuma message analia.
She sent message crying.
Akasema prophet, natoka Kairuki sasa hivi.
She said that I'm coming from Kairuki.
Mimba yangu iko salama.
My pregnancy is safe.
Sijui niseme nini. Mungu amenitoka.
I don't know what to say. God has appeared to me.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu anamwambia Ibrahim, majira kama haya mwaka kesho nitakutokea.
God told Abraham that in this season next year I will appear to you.
Na ishara ya kutokea ni kwamba Sara atapokea mimba.
And the sign that I will appear to you that Sarah will be pregnant.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Yusufu kabla ya kufa, listen, kitabu cha Mwanzo 50 pale. Yusufu kabla ya kufa akawaita watoto wake akamwambia watatu, wakati wa kufa kwangu umetimia.
Genesis 50. Joseph before he died, he called his children.
Mungu atawatokea,
God will appear to you.
atawatoa kwenye nchi ya utumwa, atawapeleka kwenye nchi iliyojaa maziwa nini na asali.
He will move you from the house of bondage to the house, to the land of honey and milk.
Wana wa Israeli
The children,
wakawa wanasubiri Mungu awatokee.
they were waiting for God to appear to them.
Kilichotokea baadaye, akatokea Musa.
What happened? Moses appeared.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Akawachukua kutoka nchi iliyojaa maziwa na asali. Kitendo cha kuwa kwenye nchi iliyojaa maziwa nini na asali, Mungu aliwatokea.
The act of being in the land of milk and honey, it means God appeared to them.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Leo Mungu atatimiza kila haja ya moyo wako, ujue kwamba amekutokea.
Today, God will fulfill every desire of
Amen.
Mungu atakupa kila haja ya moyo wako ili ujue amekutokea.
your heart. God will give you every desire of your heart for you to know that God has appeared to you.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Mungu atajibu maombi yako ili ujue amekutokea.
God will answer your prayer for you to know that he has already appeared to you.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Mungu atajibu haja ya moyo wako ujue kuwa amekutokea.
God will respond to the desire of your heart.
Kama unatamani kujenga, utajenga.
If you desire to build, you are going to build.
Kama unatamani safari, utasafiri.
If you desire to travel, you are going to travel.
Kama unatamani biashara, utapokea.
If you desire business, you are going to receive.
Kama unahitaji fedha, utapata,
If you desire money, you are going to receive.
ili ujue kwamba amekutokea.
For you to know that God has appeared to you.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Chochote unachokitaka siku ya leo,
Anything that you desire today,
Mungu atakupa ili ujue kwamba amekutokea.
God will give you for you to know that he appeared to you.
Utapopona HIV sasa hivi, utajua amekutokea.
When you are going to heal the HIV today, you are going to know that God appeared to you.
Utapoona figo zimepona, ujue amekutokea.
When you see your liver has been healed, God has appeared.
Utapoona umefunga ndoa mwaka kesho, mwaka huu, jua amekutokea.
When you see you get married next year, this God has appeared to you.
Are you listening? Unanisikia? Leo anakutokea.
God today will appear to you.
Mgeukie jirani yako mwambie, leo ananitokea. Leo ananitokea.
Tell your neighbor that today God is going to appear to me.
Leo ananitokea.
Say, God is going to appear to me.
Leo ananitokea.
God is going to appear to me.
Leo ananitokea.
God is going to appear to me.
Inua mkono wako juu, sema leo ananitokea.
Raise up your hand. Say, today God is appearing to me.
Leo ananitokea.
Today God is appearing to me.
Leo anakutokea.
Today God is appearing to me.